Katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Paulo Makonda ameitaka Manispaa ya Kigoma kuhakikisha inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ipasavyo. Kauli hiyo ameitoa katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika uwanja wa Community Center baada ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kigoma Jamali Abdalla Tamimu kumweleza katibu huyo kuwa Manispaa ya Kigoma imevunja meza za wafanyabiashara katika soko la Marungu, huku manispaa hiyo ikidai kuwa meza hizo za wafanyabiashara ni uchafu na kwamba manispaa inasafisha mazingira ili kuweka mji wa Kigoma katika hali ya usafi.
Sikai kimya leo. Mheshimiwa Makonda, ninaomba mkurugenzi aje, meya aje. Kwa nini katika ile barabara wamewatoa watu? Mimi sina kitu kingine mheshimiwa, na kuomba waje na wakujibu kama kawaida yako unavyokujibu.
Katibu huyo wa itikadi, uenezi, siasa na mafunzo, baada ya kupokea hoja hiyo, amemtaka meya wa manispaa ya Kigoma kutoa ufafanuzi.
Mwenyekiti wetu wa mkoa alipotoa malalamiko yake hapa ametudanganya.
Hapana, hajadanganya kwa maana ya soko Marungu. Soko Marungu kama nilivyosema kwamba soko tulipangia lianze saa 12 mpaka
Kwa nini soko Marungu halifanyi kazi inavyotakiwa?
soko Marungu linafanya, Mheshimiwa Mwenezi, linafanya biashara toka saa 12 mpaka usiku wanapotaka, Mheshimiwa Mwenezi. Lakini ile asubuhi na mchana tulisema kwamba ule mtaa waendelee kuaja.
Haya, kuna mwananchi yoyote wa kuliongelea soko Marungu tofauti na anachosema? Yuko wapi? Haya, mpe microphone.
Kwa jina anaitwa Salum Juma Bihini, ni kiongozi ndani ya soko Marungu. Ni kwamba utaratibu uliotumika kuhusu wajasiriamali wangu ulienda tofauti na maelekezo ya tangia awali. Awali tulipewa maelekezo kwamba hili soko kuanzia saa 10:30 litafungwa beria huku mwanzo na mwisho ili tufanye biashara. Hatimaye nilikuja kushuka siku moja naambiwa hivi, kuanzia leo soko hili litaanza saa 12. Nikauliza kwa nini? Kwa sababu tayari wajasiriamali waliopo, maelekezo tuliyopewa mwanzo na afisa biashara alituambia kwamba kuanzia saa 10:30 mfanye biashara, ikifika saa 12
Huyo afisa biashara anaitwa nani?
nimemsahau kwa jina.
Wa hapa hapa Kigoma mjini.
Alikuwa anaitwa Moshi Mikuligo.
Yupo? Kama yupo aje hapa. Swali nilokuuliza mstahiki meya, hawa wananchi wanaosema walikuwa wanafanya biashara kuanzia saa 10:30 ni waongo?
Kwa zamani walikuwa wanaanza saa 12, Mheshimiwa.
Sio saa 10:30.
Ndivyo hata sheria zinavyosema kwamba lile soko linatakiwa lianze saa 10. Sheria za
Mimi nataka kujua sheria zimetunga nyinyi bana, kwani mnaeka tunga si nyinyi? Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya, njoo nisaidie kitu hapo. Wananchi wanasema soko lao walikuwa wanafanya biashara kuanzia saa 10:30. Kiongozi wetu hapa anasema soko walikuwa wanafanya kuanzia saa 12. Mkweli ni nani?
Labda nirudi nyuma, mheshimiwa. Hata ule uvunjaji sisi CCM hatukubariki. Walikwenda walienda wakawatangazia watu kwamba waondoke. Badala yake wameamua wakati mbaya sana wa kufanya hilo zoezi, wakenda wakawavuruga wananchi pale, kina mama wafanya biashara, wakavunja meza zao na huo ndio ukweli. Na tuliwaita sisi kuongea nao kwamba kwa nini mmefanya hivyo, wakasema kwa sababu tunataka kupanga mji na usafi na nini. Tukasema sawa, lakini muda mliochukua sio mzuri na jinsi mlivyoutekeleza haukuwa mzuri. Kwa hiyo mngewaweka vizuri, mkawaeleza wasitengeneze hizo meza zao ili wafanye vizuri. Kwa hiyo sisi tulikuwa hatukuwafiki mheshimiwa, kama chama.
Haya.
Sasa mstahiki meya, mnatekelezaje kinyume na kamati ya siasa wilaya?
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kamati ya siasa ya wilaya ilituita tukajieleza na tukawa kitu kimoja kwamba mji wetu huu unatakiwa uwe na usafi kwa sababu
Yaani kwa hiyo hawa akina mama wanaouza maisha yao ndio wachafu. Yaani watu waliowapa nyinyi kula ndio umekuwa uchafu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kakae tu, nisikusumbue mzee wangu. Nibakizie hawa vijana wako. Kwa nadhani tukubaliane kwa kauli moja, soko Malungu lianze saa 11 kamili. Mbele yako mwenyekiti wa mkoa wetu wa Kigoma, tunawapa onyo la mwisho manispaa ya Kigoma wafanye kazi kama timu moja. Sisi tutaondoka hapa Kigoma, lakini kama tutaendelea kupata taarifa, chama kitakaa na waziri wa TAMISEMI na tutapeleka mapendekezo kwa mwenyekiti wa chama taifa. Tutavunja baraza la madiwani na tutaweka uongozi wa mpito ili wana Kigoma manispaa wapate maendeleo.
Katibu mwenezi alifika katika soko hilo na kujionea hali halisi, ambapo amelani vikali kitendo cha manispaa hiyo kumdanganya kuwa soko hilo miundombinu imeboreshwa kwa wafanyabiashara kwa kufunga mataa ili wafanyabiashara wa soko hilo wapate mwanga.
Na jana nilienda pale kwenye soko letu la Malungu, lakini kwenye mkutano tuliambiwa taa zinawaka. Tulipoenda pale tukakuta giza haziwaki. Kwa hiyo ningeondoka hapa ningeambiwa bana, kule soko limeanza na taa zinawaka. Alafu baadaye mwenyekiti wangu akatuma watu wakaja kugundua kumbe na wewe umenidanganya.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.